Yeah. Haleluya. Kama nilivyokuahidi kwamba klipu hizi zitafuatana na ile iliyosema Kikosi Kazi hatuhitaji mtu mwenye wito au mzigo ama uchungu wa kuhubiri kwa kutumia Biblia, ila wanayeelezea ustawi wa maisha yake na jinsi anavyofanikisha mambo na kumfanya watu wengine waige jinsi anavyostawi, ili asipoamini kwa neno amini kwa tendo. Na andiko moja sikusomea kule na kusomea huku katika Warumi, mtu mmoja hapa katika Warumi 15 mstari wa 18 anasema, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Sisi watu tunataka watii kwa maneno, kwa matendo. Tukiwaambia nayaweza mambo yote, waone mambo unayoyaweza. Lakini hapa nipo hiyo kufuatilia vizuri kwenye clip ile iliyotangulia. Hapa nipo kukupa clip ama kukupa sababu tano zinazofanya watu watende dhambi. Sababu tano zinazofanya watu watende dhambi. Ukiwasaidia kwenye maeneo haya, hautakuwa mkali kuwafanya wasitende dhambi au waache dhambi. Ukiwasaidia maeneo haya, hautakuwa mkali, hautapambana kuwa mkali kuwafanya wasifanye dhambi, kwamba mimi ni mkali juu ya dhambi. Mimi ndio miongoni mwa watu ambao wananijua dunia inanijua ni mkali huyu mchungaji, lakini kwa sehemu kubwa ukali wangu ni kutaka watu wayajue haya. Wakiyajua haya huwa sinaga hata ukali wowote. Kanisa tunashinda tunacheka, hakuna kanisa wanalocheka, wanalopendana, wanalompenda mchungaji wao, kiongozi wao. Wakiita baba wanaita ya ukweli, sio waliokariri kutoka dini walizotoka. Baba wanamuona amefiti kuliko wazazi wao, amefiti kwa mahitaji ya mwili, amefiti kwa mahitaji ya ufahamu, amefiti kwa maisha yao ya leo, maisha yao yajayo. Amesababisha kula, kuvaa kwao, kuishi kwao kuwe na mwanga mkubwa mbele yao. Wanampenda kwa hilo. Ni wachache lakini wanampenda, na mwisho wa siku tunapendana. Ni familia yenye raha, ndugu. Familia mliozaliwa mnapendanaje? Ikasome. Mume na mke mnapendanaje? Mkasome. Ni kwa sababu ni mkali kwa uzembe huu na mambo haya ambayo yakifahamika tu mtu atendi dhambi kwa namna hiyo. Jambo la kwanza linalofanya watu watende dhambi, jambo la kwanza ni ukata ama hali ngumu ya maisha, ugumu wa kupata mafanikio ikiwa watafanya kwa haki. Ugumu wa kupata mafanikio ikiwa ukata, hali ngumu ya maisha. Mtu akiwa na hali ngumu ya maisha na hautafuti kutatua ule ugumu wa maisha, unaishia tu kumtabiria Bwana anakukumbuka, utaona mkono wa Bwana 2022, unapata cheo chako, pokea nyumba yako. Ndugu, hivi vitu haviji kwa kupokea, mali haiji kwa kupokea kanisani. Hadi weka unaanza, yani hapa lazima uanze kwanza hard worker, uanze smart worker, unaanza kwanza hard worker. Kuwa smart worker unakuja baada ya kupitia hard worker. Zile experience mbalimbali ndio zinaweza kufanya uwe smart worker. Kwa lazima uanzie kwenye hard worker. Shaka tunaelewana vizuri. Lazima uanzie kwenye kuwa mpambanaji, mfurukutaji, ndipo baadaye utakuwa na mbinu nyingi. Kwa hiyo sasa, ili uwafanye watu waache dhambi, hebu waonyeshe mfano unavyopambana, unavyofanya kazi hapa na pale kwa haki, kwa sababu kazi ukizifanya kwa haki kweli unapata kidogo kidogo, lakini bado utastawi. Waonyeshe, ama sivyo tengeneza kampuni waajiri. Tengeneza kampuni waajiri, ilo kampuni inaendesha mambo kwa haki, kwa waweke pale watu wako tayari kuishi maisha ya haki. Hali ngumu na ukata wa maisha unawafanya watende dhambi, wafanye umalaya, waibe, watoe rushwa, sababu wanaona wewe ambaye unahubiri haki, haki, utakatifu, haki, haki, unataka kujenga kanisa, unaenda kuwaomba msaada wao wenyewe, unawaita wageni rasmi wao wenyewe, unawakopa wao wenyewe, au wanakusikia kulu unadaiwa, kulu unadaiwa, umetoroka hapo, sakosi hili unadaiwa, Benki hii unadaiwa, nyumba yako inauzwa, unatoroka mji kwa. Ndio maana watu hawaokoki, ndio maana watu wanasema hapana, afadhali tuendelee kutenda dhambi. Kwa nini watu wanatenda dhambi? Ni kwa sababu ya ukata na kushindwa kujua wataishije wakiacha umalaya, wataishije wakiacha rushwa, wataishije wakiacha uwizi, wataishije. Mimi na vijana maaskari trafiki, kwa polisi wa kawaida, kwa wanajeshi na watu kadha wa kadha. Ndugu, hata mnaonisikia, najua mamlaka mpaka rais, mawaziri, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa ulinzi, najua mnanisikia. Kama vijana anayesali kikosi kazi atashuhudiwa, mtamuona, mtaona kuna mali anachukua rushwa, anashiriki kwenye dili. Wewe tumia mtu yoyote aniambie, nafukuza kama mbwa, nafukuza kama mbwa, na wanafahamu na ni waaminifu na najua wako hivyo. Hata mamlaka kadha wa kadha ziliwahi kupongeza kwamba kama anasali kikosi kazi huyu hesabu atawaletea ni sawa sawa. Kuna binti yangu hata elimu yake ndogo, lakini kila jambo linalotakiwa la siri na uaminifu mahali anaitwa yeye kwenye kitengo fulani, eneo fulani, sio kwenye majeshi, kwenye kitengo fulani, eneo fulani, na wengine kadha wa kadha ambao nimewataja hata kwenye klipu iliyopita. Kikosi kazi hatuhitaji mwenye wito wa kuhubiri kwa kusoma Biblia, bali wa kuelezea matendo yake, njia zake, mafanikio yake na ustawi wake. Ni vijana huwa ninawapa mbinu mbalimbali. Ukitoka kazini, hebu fuga hata tung'ombe, tunguruwe, fuga kuku, lima bustani, uwe busy, fanya fanya vya kufanya vingi, ili hata kazi ikiondoka hujapata rushwa. Lakini pia kuna matumizi holela huwa na wadhibiti matumizi holela. Mengine nitaelezea hapa chini. Matumizi holela ya kununua nunua mavazi, kununua nunua mavyakula mahotelini vya gharama na nini, wanapigwa pini mahali fulani na wanajikuta pesa ile ile anayopokea mshahara inamtosha. Lakini nimekupa njia ya kwanza, fanya kazi wewe, onyesha watu wanavyoweza kufanya kazi kwa mafanikio bila kutenda dhambi, au watu hawatatenda dhambi. Ama anzisha kampuni, waajiri wafanye kazi hapo, kwa kuwa ni kazi ya mtakatifu, haitendi dhambi, hawatatenda dhambi. Watu wanapenda kuishi bila kutenda dhambi, ukata wa maisha unawafanya watende dhambi. Ndio maana sasa asilimia kubwa ya mihubiri ni kuikusanya tu misukure yenu, mnaichangisha sadaka, nenda kabarikiwa huko huko barabarani, ukidanga sawa, ukiiba sawa, ukitoa rushwa sawa, ukija hapa zilete, mimi nikutabirie, kabarikiwe, Bwana kakukumbuke, kabarikiwe. Na ndio maana ina pressure, mnaiombea kila siku, ina pressure, ina kisukari, ina vidonda vya tumbo, macho inatumia miwani. Kwa nini? Au watu hata kama mnasema wabarikiwe, njia wanazoenda kutumia huko nje wapate mali, wapate hela ni za pressure, ni za pressure. Ndio maana mnaiombea, mnaiangusha kila siku, mnaiangusha kila siku, lakini bado magonjwa iko pale pale. Sababu njia ni za pressure. Mimi siangushagi, sitoagi mapepo yale, mimi nawadhibiti, nawapa maelekezo ya kutenda mema. Hakuna ugonjwa unaokaa ndani ya miili yao. Hakuna. Hakuna cha kisukari, hakuna cha pumu, hakuna cha kansa. Fuatilia ibada zetu, utapata shuhuda kadha wa kadha, ama klipu wanazorusha vijana mbalimbali. Klipu kadha wa kadha, hakuna cha pumu, hakuna cha kansa. Na sisi tunapona kweli, hatuponi tunogeshe, tunogeshe, msimu mnasema tunogeshe nini? Mtajazia huko mbele. Hatuponi ili kanisani pachangamke. Unapona kwenye jamii, huko jamii inakuona kweli, huyu tulijua na kansa, tulijua huyu ana kisukari, tulijua huyu ana pumu, tulijua huyu anatumia miwani, tulijua huyu hawezi haya, lakini sasa yuko safi. Sisi tunapona kwenye jamii na jamii inasema tu, oh, ile kanisa ndo la kusali, lakini sasa hatujamaliza ya ulimwengu. Ya ulimwengu unaweza ukayamaliza, njoo tu kanisani na hayo ya ulimwengu. Na binti yangu mmoja ni askari, nikasema wewe anza kwanza kuja, sio acha kwanza kupokea rushwa, sio acha kwanza kupokea, anza kwanza kuja, anza kwanza kuja tu kanisani, uje tu, uje, kwa sababu inawezekana unaweza ukawa unahofia kwamba ukiacha hii kazi utapata shida, kwa sababu hujajua njia mbadala. Njoo hapo utaona watu wanavyo fight, wanavyopigana kwa haki na wanavyostawi, na wewe utasema ya nini haya.
Ya nini haya? Ngoja niachane nayo. Kwa hiyo hata mlioko huko nje mseme Mbarikiwa anafukuza watu wasipovaa majoo, wasipovaa mabuti, wanapotenda dhambi. Hapana, wale ambao wako committed mle kanisani, wako humo ndani, wamesema tumeprove, sasa tuko tayari kwenda mbele na falsafa hii, wanabatizwa hapo. Hao ndio ambao akitenda kosa kama hilo nafukuza kama mbwa. Sauti ya mtu aliaye nyikani. Sema, wewe mchungaji, sasa wewe mbona vitisho sana? Ni jeshi la ukombozi inayotengenezwa. Kuna kizazi kinapita kinaundwa hapa katikati ambacho kitakumbukwa katika zamani zote ambazo dunia imewahi kuwapo. Jambo la kwanza, ukitaka mtu asitende dhambi, tengeneza mazingira asiwe na ukata wa maisha, au na ajue jinsi ya kula na kuendesha mambo yake kwa uzuri. Hiyo ukimwezesha ataacha kutenda dhambi. Ataacha tu tena kwa raha kabisa. Nimeona. Mbili, kulala. Tengeneza mazingira mtu usiwe na watu wanaolala kwa muda mrefu. Analala si mchana si usiku, kwa muda mrefu, saa 2 mpaka asubuhi amelala. Tengeneza watu wasio wanalala muda mrefu au kukaa muda mrefu eneo ambalo hazalishi. Anavyolala sio muda wote anakuwa amelala. Yaani wewe toka saa 2 mpaka asubuhi saa 1 huyu mtu kalala. Saa 4 mpaka saa 3 asubuhi. Akiamka pengine mchana huyo kaenda kalala huyo hapana, huyo mtu atatenda dhambi tu, kwa sababu shetani ndiye anaye kwenda pale ulipokaa tu ufanye chochote, lakini Mungu hubariki kazi ya mikono ya watu. Watu wasilale lale, usiwe na watu wanaolala lala. Watu wanalala masaa 3, 4, 5, 6, muda wote wako kupiga mzigo. Hata tafakari ile inayosema nawaza nawaza, uwezi ukawaza vizuri ukiwa umelala. Ukiwa umelala mawazo yanayokubali ni kuwaza zinaa, kuwaza kuvuta bangi kama ulikuwa unavuta, kuwaza kulipiza kisasi. Mawazo mazuri yanakuja unapofanya hili unashindwa, unafanya hili unashindwa, unafanya hili inashindikana, unafanya hili inashindikana. Hata mlio madukani, mlio sehemu za kazi, alimadamu umekaa tu wateja hawaji, ama sehemu ya kazi hakuna unachohudumia, unachoambulia ni kwanza kuchezea simu na kuangalia picha chafu. Kwa kuchezea simu, kuangalia picha chafu, kwanza kuwaza na kuwazua mambo mengi, aliyekukosea, kisasi, aliyeharibu, aliyesababisha mambo yawe hivi na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo hayo mambo ili yanyoke, uwe bize. Kama uko dukani wateja hamna, toka toka, futa futa vitu hapo, futa meza, kunguta kunguta vitu. Watu wakikuona uko bize, hata wateja watakuja kirahisi. Panga panga vitu, futa futa vumbi. We mchana wote uwe bize, ama wakati huo fikiri kazi nyingine itakayokufanya uwe bize. Ni ubize tu unaweza ukafanya usifanye dhambi. Nadhani mnanielewa, inaingia hii downloaded from heaven. Hii ni hekima kutoka kwa Baba, sio ya kusomea chuo cha Biblia wala ya kudownload kwa wazungu. Na hii kwa kweli inaongea na roho yako, naona yes, roho yako inakwambia yes, hata kama utaandika comment ya kunitukana, lakini roho yako inakwambia yes, huyu anaongea point kabisa. Kuwa busy, kuwa busy, sio kulala masaa mengi. Na ukilala huu umelala, ukifika tu hivi tap, usingizi. Ukiamka tu tap, dakika 3 4 5 usingizi hauji, umeshaamka. Hata kama ni saa 9 usiku, saa 10, saa 11, kuna vitu unaanza kufanya fanya pale. Na vitu unaanza kufanya fanya, ndio maana lazima uwe na kazi nyingi za kompyuta. Kompyuta ukiwa na simu, si unaangalia walivyofanya watu. Angalia ulivyofanya wewe, watu wanavipokeaje kule, wanavipokeaje. Lazima na wewe uwe ni mtu naye ambaye watu wanashangaa vitu unavyofanya. Nadhani hiyo point umenielewa, kwa sababu najua ina neema kubwa sana, ina neema kubwa sana, ina neema kubwa sana. Jambo la tatu, kitu kinachofanya mtu atende dhambi, watu watende dhambi, ambacho mhubiri ukiwazuia hicho, ila na wewe umeweza. Ukiwazuia hicho hawatatenda, na wewe umeweza. Unawazuia wanakuona kabisa, na wewe uko hivyo. Jambo la tatu, marafiki au karibu na watu wenye mawazo, mazungumzo mabaya, iwe ndugu zako, mama yako, dada yako. Unajua kuna uko tusitengane, tuwe tunakumbukana, tuwe tunatembeleana. Usitembeleane na wavivu, usitembeleane na wavivu wala usiongee nao kwa muda mrefu.
Katika kitabu gani? Wakorinto wa kwanza sura 15:33. Usitembeleane nao mkaaga hata miaka mitatu minne mkisalimia tu halo halo, ujambo, asante, halo za siku salama, basi. Awe dada yako ama mama yako awe ndugu yako, nimekuja kutembelea, nimekuja kuongea, si jirani yako, nimekuja kuongea, nitalala hata wiki. Naambia uje kwa mipango, unakuja kufanya nini? Ujaja kwa mipango, basi nauli hapa, afadhali niingiliwe nauli, lakini uniache kichwa kiwe free. Kichwa kiwe free. Nakupa password, nakupa password za maisha. Nakusomea maandiko kadha wa kadha hapo, utanielewa hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 33. 15 mstari wa 33. Inasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Usiwe na mtu ambaye yeye ameshashindwa, nimekuja kuongea. Anayekuja kuongea, anayeongea muda mrefu kwenye simu, amuzalisha mpangi biashara. Unasalimiana tu na kuambiana habari za misiba, habari za kesi, habari za aliyefumaniwa, habari za wanaoumwa. Kuumwa si ni mtu anaumwa, pana uhitaji wa 1 2 3, kwisha. Ni mtu amekufa, pana uhitaji wa 1 2 3, kwisha. Unavyo mpe, huna sina, tuendelee na kuchapa kazi, tuvitafute vitu ambavyo wengine wakiumwa tutawatibu huko mbele, tutawasaidia huko mbele. Na hiyo sio kwenye simu maisha muda saa 1 dakika 30 20 unaongea na lijitu iliyoshindwa. Ongea na mtu akupe mchongo, akupe dili, akupe mpango. Panga mipango ya kazi, maisha, maendeleo. Sio dada yangu nilikuwa naongea dakika 10, 20. Ndio maana nimepiga marufuku watoto wangu hata kushuhudia au kuhubiri mambo mema. Usihubiri zaidi ya dakika 10. Dakika 10 amekuelewa, hajakuelewa, nenda kachape kazi. Anazitiaga mara moja moja tu. Akiona pamenoga yanakolea sawa sawa. Lakini amewekewa mzigo, nimwambia ukimuona mtu amesimama zaidi ya dakika 10 mahali, mpige picha nitumie. Jeshi jeshi, mbio mbio. Unaona koskazi ni hard, ni mijitu fulani hard. Navaa mabuti yale na majoo yale, ni ili moja tujisitiri, mbili tubane budget, tusiwe tunanunua tu viatu twa mchina, tatu tuwe tunaweza kuingia mahali popote na kufanikisha lolote. Nguo isikulimiti, hapa uwezi, hapa uwezi, au viatu. Nne, kitu kinachofanya watu watende dhambi, kinachofanya watu watende dhambi, ukiwasaidia hili hawatatenda dhambi. Ukiwasaidia watu wasidanganywe kuwa Mungu atatenda kwa miujiza. Wasaidie watu wajue Mungu, wajue kwamba Mungu hatatenda kwa miujiza, wajue. Wengi wamedanganya, waambia hayo, umekuja hapa, pokea cheo chako, pokea nyumba yako, na we pokea gari yako, na we pokea. Wasaidie watu wajue hayo wanadanganywa, vitu haviji kwa kupokea, kwa sababu hawa ndio wanaokuja kutenda dhambi, kwa sababu akikaa siku nyingi vile vitu havitokei, anaanza kudanga, kuvuta sigara, kuvuta mibangi, kunywa pombe, kwa sababu anaona walokole ni waongo, ulokole ni uongo. Anakuwa na uchungu moyoni wa siku nyingi, katoa pesa nyingi siku nyingi ili Mungu alete. Katembelea waombeaji, katega kichwa maeneo mengi ili wamuombee, hayajatokea. Mwisho wa siku, ngoja ninywe pombe tu, ngoja nidange tu, ngoja niibe tu, ngoja nizini tu, ngoja. Watu wanatenda dhambi kwa sababu wamedanganywa na kuchezewa muda mrefu. Shaki inaeleweka hiyo? Inaeleweka hiyo? Unaongea na roho yako. Hata tapeli fulani umekaa mahali fulani unasikiliza kwa uchungu. Nimfanyeje Mbarikiwa? Huna cha kunifanya wewe. Huna cha kunifanya. Huna cha kunifanya mimi, huna cha kunifanya. Sio rahisi kivyo. Chonga mchongo wote, pangana na mtu aina yote. Huna cha kunifanya. Huna cha kunifanya. Huna cha kunifanya. Huna cha kunifanya. Utayaona maandiko mwenye haki hataaibika kamwe. Nachosema ni haki, na nafsi yako na moyo wako vinasema kweli. Serikali wawe wazungu wanasema jamaa hili ndo la kweli. Vipi bwana? Jambo la mwisho linalofanya Watu watende dhambi. La mwisho kwa leo linalofanya watende dhambi, wasaidie watu wajue jambo hili, wajue mambo haya, hawatatenda dhambi, hawatatenda dhambi. Jambo la mwisho, msururu wa watu wanaokutegemea au kujiona kuwa wewe ndiye uliye na jukumu la kumaliza au kutatua matatizo ya ndugu zako fulani, hususan watu wazima. Kama ni watoto umewazaa mwenyewe au asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Au komaa au pambana, wasome, ila sio wasome private, wasome unazoziweza, wasome shule unazoziweza. Otherwise kimemaliza la saba, form 4, akijafaulu kinataka kwenda private, kipeleke kwenye mzigo, kapige kazi, kitajisomeshaga mbele ya safari. Lakini wale wadogo wale wakisha wanakula wanashiba. Watoto matunzo makubwa ya lazima ni kula. Shule zenyewe hizi peleka za Magufuli, peleka za Magufuli za bure, sio international, international jinga tu. Peleka za bure hizi, nunua tu daftari, sosi wa kueleweka, maharage yamo ya kutosha, ugali, mahindi yamo ya kutosha, mchele wa kutosha, wale. Ila jiondoe kwa yuko dadangu ananitegemea, mama mdogo ananitegemea, mama utakuta mama mwenyewe miaka 60, 70 yuko tu amekaa, mtoto wangu atatuma wafundishe wazazi kufanya kazi. Mimi mama yangu mzazi ana miaka 81 sasa, lakini ng'ombe analisha, analima mwenyewe. Sasa mimi nilipokuwa naendelea kukua na kupata uwezo, nilikuwa najaribu kumtengenezea mazingira, hata mimi nisipotoa chochote. Na mama alikuwa pendi vya kupewa, yuko kijijini, lakini alikuwa pendi vya kupewa full time. Alikuwa anapenda apande karanga, apande mahindi full time. Alikuwa yuko busy, yuko busy, yuko busy. Ndio maana mpaka leo miaka 81 tuko mbali kidogo, kwa sababu aliniita mchawi. Eti hivi Nairobi mchawi. Hey. Nasema haya ni uzee, nimekusamehe bure, lakini bila shaka huwezi kusahau wema wangu. Nimekutendea wema wa kila namna. Sasa hivi hata nikikupa chochote utaniita ni mchawi, nataka kukuua au kuua watoto wako. Linaniuma, ndio maana nasema tukimfikishia linauma, mchawi. Lakini ndiye niliyefanikisha, nimejenga nyumba, nimeingiza umemeni. Watoto wake zamani walikuwa wakichangia, wanachangia 20,000 wote pamoja. Mimi nilipokuja nikawa nanunua mchele mimi mwenyewe, nanunua mahindi mimi mwenyewe, nanunua hiki mimi mwenyewe, najenga nyumba bila kuchangisha mtu. Kila ninachokifanya nilikuwa nafanya bila kuchangisha mtu. Mwisho wa siku nilikuwa naonya watoto wake kwamba naona kuna shida mbele, acheni hiki, acheni hiki ili mwepuke mauti. Ilipotokea akasema, ulijuaje watakufa? Ni mai, ni wewe ni mchawi, ulienda Nigeria, uliroga, umeua watoto wangu. Sasa mwisho wa siku nikasema kikubwa nishakusaidia, kikubwa nishakusaidia, nishakusaidia, sina hatia, nishafanya, lakini bado nampongeza na fight. Miaka 81 namuona anapanda hiki, analisha ng'ombe, ana sasa nasema mama yangu ananitegemea, dada zangu ananitegemea, ndugu zangu ananitegemea. Utaishia kutenda dhambi. Ndio maana wengi wanaenda kufanya umaraya Uarabuni, Zanzibar, sijui Dar es Salaam, sijui Mbeya, anajiuza, anasema kuna wazazi wananitegemea. Watu wanafanya dhambi kwa sababu kuna watu wanakutegemea. Wanachukua rushwa mitaani, humu barabarani, kuna watu wananitegemea. Ondoa watu wa kukutegemea. Nianzie Yeremia sura 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10. Usiwe na watu wanaokutegemea. Kila mtu apigane kivyake, kila mtu apambane na hali yake, apambane. Ondoa watu wanaokutegemea. Nitakusomea maandiko hapo utaelewa. Kwanza nianzie hii mithali ili unielewe vizuri, unielewe vizuri. Biblia ilisha regulate, ishaweka mambo kila kitu sawa sawa, ishaweka kila kitu sawa sawa, ni wewe kuyatia ufuate tamaduni na taratibu zenu. Mithali 11 mstari wa 16b anasema, na watu wakali hushika mali siku zote. Watu wagumu wakali, usione wakinga wanaendelea wagumu. Mkinga ukienda na kwambia chai na mabumunda, huwezi ukaona na kupeleka hoteli za gharama. Ni hawa pengine vijana walioharibika sasa hivi. Mimi nimewahi kulala nyumba za wakinga kadha wa kadha, walikuwa marafiki zangu sana zamani. Huwezi kuona maisha ya anasa kule, hata wakuita rafiki kiasi gani. Huwezi kuona ni chai, mawali, maharage, ugali, maharage. Hata kama umefika mgeni wa aina gani, hajisumbui kwa vingi, pengine baada ya kuendelea sana na kufanikiwa sana.
Unategemewa, nategemewa kila naye kuomba bwata. Na mnavyopenda maonyesho hususan Wanyakyusa kama mimi. Yaani ukiwa mjini, naenda vizuri, naomba ya soda basi. 10,000 hiyo hapo. 100,000 hiyo hapo. Anaumwa huko, laki hiyo hapo. 20,000 hiyo hapo. Huku kuna msiba, 200,000 hiyo hapo. Milioni hiyo hapo. Wewe cha ushamba wewe. Wakali ndio wanamiliki mali siku zote, Biblia inasema hapa. Sikatazi kusaidia ndugu zako, saidia kwa uwezo na kwa nafasi na kwa mipango iliyo vizuri kabisa. Otherwise wakimbize. Sio anakuambia nipe hela ya kula, nampe 5,000 hela ya kula. Watu wanauza nyanya, wanauza matunda, wanauza miwa kwa mtaji wa 2,000, wanauza matikiti, unampa 5,000 mtu ya kula. Hata kama ametingwa vipi, mpe 2,000 yale siku hiyo. Alafu mpe 5,000, mwambie jumua nguo hapa, jumua matikiti hapa, jumua matunda hapa, jumua karanga hapa, nenda kapige debe kufa na kupona, uuze. Na akirudi tena unamwambia hapana, hakuna asiyefanya kazi na asile. Unampa mtu hela ya kula leo, unampa hela ya kula 10,000 ni hela ya kula. Anakuambia mtaji ni 500,000, 1,000,000. Asiye mwaminifu kwa kidogo hawezi kuwa mwaminifu kwa makubwa. Mtaji ni 2,000 hiyo hiyo, 1,000 hiyo hiyo. Sambazeni ujumbe huu kwa ndugu zenu. Ninaloongea hapa ni jamaa aliogopi mtu. Sauti ya mtu aliyenyikana, tengeneza njia ya Bwana jangwani, mahali ambapo watu walijua hakuna anayeweza kusema haya kina gaubaga. Mimi nasema na anaingia kwenye moyo wako, hata nisipokuwepo duniani haya yatabaki. Liliwahi kutokea jamaa la ajabu. Na mnayotaka njoni kanisani upate maarifa haya kwa undani, kindakindaki, kinaga ubaga, yanachimbuliwa haya mpaka unajikuta roho yako inakwambia yes, mimi naweza nikaishi hivi. Kama sio Mbeya hapa, basi kuna maeneo tofauti. Na sisi tunaamini kokote uliko, hata kama uko peke yako, unaweza ukasababisha watu wengine wote waje karibu nawe, kwa sababu wewe ni uvuli wa watu. Kwa hata uliko peke yako, huwa tuna ibada kwenye mtandao live, unatuona, tunakuona tukiwa Mbeya. Kwa ukiweza shiriki hizo, lakini ukiweza njoo Mbeya, unaenda tayari ambako kuna matawi yetu Songea, Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Chato, Mwanza, sijui wapi wapi wapi, Iringa, mali tofauti tofauti, Chunya, Kiwira, Tunduma, Sumbawanga, tofauti tofauti. Unaweza kaenda huko, wanafanya ibada kama ni wengi wanafanya ibada mpaka saa 7, kama ni mmoja tunavyoanza saa 3 huko anajiunga, tunamuona kwenye TV naye anatuona. Kama ni watatu, kuanzia watatu kwenda juu wanafanya ibada yao kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 5 au saa 6 au saa 7. Baada ya hapo wanajiunga, tunaanza kuhubiriana moja kwa moja. Siku ya Jumatano wanafanya ibada toka saa 9 au saa 10 kwa kadri wanavyoweza mpaka saa 12 wanajiunga mtandaoni, nitaanza kuhubiri. Mimi naanza kuhubiri muda huo ili niwapate wote. Saa 12 wanaanza wanaoweza, wale ambao wanasema ni ibada ya kimwili, ni liturujia, sio utaratibu, wanaondoka wakishafanya ile ambayo alimaarufu tunaita ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu hata kwenye misukule sukule huku mnakopigwa hela, si ibada zinaishaga ukianza saa 9 zinaisha saa 12. Si unakuwa umefanya. Kwa hiyo ukifanya ile sawa. Kwa hiyo unayeweza kushiriki ibada zetu, karibu, ili upate maarifa haya, upate msukumo huu. Yeremia sura ngapi? Yeremia sura 17 mstari wa 5 anasema, Bwana asema hivi, alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Waambie ndugu zako, kindakindake kinaga ubaga, msinitegemee, mtegemeeni Bwana, kwa sababu mstari wa 7 Biblia inasema, kwanza mstari wa 6 inasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mwambie watu wasikutegemee Bwana. Watu wategemee Mungu, apige kazi. Kutegemea Mungu ni kutegemea maelekezo Mungu anayokuambia, kafanya hiki, kazalishe hivi, fanya kazi hivi, usiwe mvivu, usilale sana, Piga kazi, amka asubuhi na mapema, nenda kafanye kazi kwa bidii, kimbizana, uwe bize, fanya kazi zinazozalisha. Ukishindwa fanya tena, ikishindikana fanya tena, ukishindikana fanya tena. Waambie watu wasikutegemee. Jitu ina mikono tu miwili na kutegemea. Ndio hii ambayo nakemea hata kwa mamlaka zetu na serikali zetu. Tunategemea wazungu, wana mikono miwili, wana macho mawili, wengine wako kwenye nchi za ukame. Sisi tuna ardhi nzuri, tuna maziwa, tuna bahari, tuna mito, tuna madini, tuna mbuga za wanyama, tuna nini, tunawategemea wazungu. Hapana, mimi siwategemei kwa lolote, sihitaji wanisaidie chochote, wanikopeshe chochote. Tuwekene tu mipaka, kila mtu aishi kwenye nchi yake aliyopewa na Mungu, kwa sababu nchi hatukupewa na wazungu, hatukugawiwa na wazungu. Nchi tulipewa na Mungu, tulijikutamo tu humu. Hakuna cha G7, hakuna cha G5, hakuna cha G20, hakuna cha atakayeamua hatima ya maisha yetu tuishije. Iko siku hii njia itatokea, kila mtu atakuwa ataishi kwenye mipaka ya nchi yake. Tukitembeleane tutembeleane kwa adabu, sio tutawalane bwana. Nikutegemee wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Nikutegemee wewe nani? Una mikono na mikono. Sembuse hata kama mnakopeshana sui mnapeana misaada, si wengine tunakomaa wenyewe yani. Tunakomaa wenyewe ili mambo yaende, tunakomaa wenyewe tena tunakomaa kwenye mazingira magumu. Sababu tumebanwa kweli kweli. Hapa tunavyoongea hapa umeme haupo. Lakini mambo yanakwenda, maji shida, mambo yanakwenda, tunakomaa kwa shida. Na uanzishe kamradi kokote, wameshafika TRA, wamekadiria kodi ya kukutosha mpaka unakuta faida yako haviendani na kodi hiyo, lakini unaambiwa ndio utaratibu ulivyo, vinginevyo jiongeze. Unasema hapana, sijiongezi, kazi itakufa, lakini mimi sifi. Mimi sifi. Nikutegemea mzungu kwa nini? Sifi, sifi, nitakuwa tu sugu, sifi. Mi Afrika hatufi we. Hatufi. Na itafika tu mara mamlaka zetu, roho ya Mungu itawaingia, sababu hatuachi kuomba, hatuachi kusema. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule afae katika Bwana katika nyakati hizi, apate kupumzika baada ya tabu zake. Kumbuka nimekwambia njia tano, sababu tano zitakazofanya watu wasitende dhambi kama kwa unataka wasitende dhambi. Fuatilia hii, lakini pia fuatilia ile iliyoambatana pamoja na hii iliyosema Kikosi Kazi, hatuhitaji mtu mwenye wito au kuhubiri kwa kusoma Biblia, bali kwa kutangaza alivyofanikiwa na alivyostawi kwa kazi za mikono yake. Maranatha.